Mwende muambie wale wako nyumbani ambayo sio halali, ambayo hauna leseni, na hiyo bunduki inatumika kinyume ya sheria, hiyo bunduki urudishe mapema tafadhali, kwa sababu ukingoja tutakufikia na mambo haitakuwa rahisi. Nyinyi mnanielewa? So mimi nashukuru wale wote tayari tumeletewa ama wamerejesha bunduki 600. Bado tunajua tuko na bunduki zingine ambazo hazijakuja, ambazo bado zinatuletea matatizo. Mimi nataka niwaambie, tunataka wananchi waishi kwa amani. Tunataka wakulima waendelee na biashara yao na wafugaji. Tunataka watoto wetu wasome, tujenge uchumi, tuendeshe Kenya. Mambo ya vita, mambo ya kupiganisha wananchi, mambo ya insecurity, hiyo maneno nimesema tutakomesha. Tunajua imekuwa hapa kwa miaka karibu 30, but imefika siku ya mwisho, na siku ya mwisho ndio sasa. Tunaelewana watu wa Baringo? Si hawa watu kila mtu arudishe bunduki kama maneno bado ijaharibika. Warudishe si namna hiyo, na wasijidanganye. Sisi tunajua kila mmoja mwenye yako na bunduki. Don't cheat yourself. And we are going to come for it. Tutakuja kuchukua bunduki. Either ulete mapema ama tutachukua bunduki na utajua ile itakupata. Tuachane maneno mingi. Mumehangaisha watu wa Baringo miaka yote. Mumehangaisha watoto wetu na kina mama, mumelete wajane wengi, mumelete mayatima wengi, hatuwezi kukubali tena. Nyinyi mnanielewa jameni? Si Baringo mnataka amani? Wangapi wanasema Baringo ni amani, Baringo ni amani? Yes, basi. Tuendelee namna hiyo. Na sasa kila mtu sikizeni. Mimi niko na watu hapa wako na miaka 30 hawana kitambulisho. Si ndio? Sasa ile maswali ilikuwa inaulizwa zamani, nimemwambia huyu waziri, hakuna tena kuuliza maswali. Mtu asikuja akaulizwa maswali kama ile ya maternity. Mtu kubadilisha kitambulisho, mtu kupatiwa kitambulisho anaulizwa hii maneno ilitokea lini? Unajua maswali ya maternity ni mingi. Si ndio? Sasa mtu kupatiwa kitambulisho kwani anaulizwa maswali mingi ya kitu gani? So tafadhali mimi nauliza machief, tusaidie hawa. Kuna watu wako miaka 30, miaka 50, wasiulizwe maswali mingi, wapatiwe kitambulisho ndio wawe Wakenya kamili, wapate huduma ya serikali na wachangie kuendesha taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na sikizeni, pale nyuma kulikuwa kitambulisho inalipishwa shilingi 300. Sasa hiyo malipo ni bure, kitambulisho ni bure. Wewe unaenda unachukua kitambulisho, unapanga, unapiga foleni, unaondoka. Vile vile hata ile replacement ya kitambulisho ilikuwa 1000, hata hiyo tumesuspend. Tumesema kila mtu enda uchukue kitambulisho yako utembee. Tunaelewana jameni? Marigat hoye. Tunaelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Sasa mimi niko hapa na wabunge wengine,